Napenda kuwakaribisha wote, msikie mko nyumbani, msikie mko huru.
Ndize Mola wetu Maulana ili tu
Nawapea kipaumbele sana Waislamu, ndugu zangu na dada zangu Waislamu. Hata kwa makazi kidogo kidogo zile napata, nawaweka kipaumbele. Na hata kwa basari zile nilipeana, nili make sure kwamba hakuna mtu yoyote hasa Muislamu ame apply basari na akakosa kupata basari. Nani hakupata basari hapa? Tumekaa sana kwa plot ambazo hazina title deeds. Nataka ku make sure nitaunga mkono, nimeongea na Mwengi Mutuse, tulete mjadala, tuende pale bungeni, aniunge mkono to make sure wale wamekaa hapo kwa hizo plot na wajapata title deeds waweze kupata title deeds zao ili waweze kujenga nyumba za zinazofaa, kwa sababu tukienda pale mjini, hapo ndio tutaona nyumba za matope, kwa sababu hamna cheti cha umiliki. Mkipata cheti cha umiliki, mnaweza jenga nyumba ambazo zinafaa na za ghorofa. Kwa hivyo hiyo nitaweka kipaumbele na nita make sure mtapata title deeds zenu bila kupata matatizo yoyote.
Timiza ahadi zako. Iko pia. Haya, tuanze kwa MCAs na first ladies pale, first lady. Sisi wana wa Rajab, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ino ndilo letu dina, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Manake staki umeanzisha Khalid. Khalid. Tunataka mwakani tukija tena, mwakani utualike uje na hilo jina.
Ali, Adil, Adil.
Tukiungana na Mheshimiwa Caleb, mambo ya discrimination, mambo ya kutenga Waislamu ati kupata mambo ya kiserikali Waislamu wametengwa, hiyo ikuwe ni mambo ya jana. Tunataka tuulize serikali zote, tuulize serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, tuulize serikali zote 47 za county. Mkiandika Mkristo mnaandika pia Muislamu, mkiandika mwanaume mnaandika mama, ama namna gani? Mkiandika mzee mnaandika vijana, ama namna gani? Ndio kila mtu hapa Kenya ajisikia ako Kenya na ajisikia ako mbele.
Mimi kama mbunge wa Machakos nawapea kipaumbele sana Waislamu, ndugu zangu na dada zangu Waislamu. Hata kwa makazi kidogo kidogo zile napata nawaweka kipaumbele, na hata kwa basari zile nilipeana nili make sure kwamba hakuna mtu yoyote hasa Muislamu ame apply basari na akakosa kupata basari. Nani hakupata basari hapa? Tumekaa sana kwa plot ambazo hazina title deeds. Nataka ku make sure nitaunga mkono, nimeongea na Mwengi Mutuse, tulete mjadala, tuende pale bungeni, aniunge mkono to make sure wale wamekaa hapo kwa hizo plot na wajapata title deeds waweze kupata title deeds zao ili waweze kujenga nyumba za zinazofaa, kwa sababu tukienda pale mjini, hapo ndio tutaona nyumba za matope, kwa sababu hamna cheti cha umiliki. Mkipata cheti cha umiliki, mnaweza jenga nyumba ambazo zinafaa na za ghorofa. Kwa hivyo hiyo nitaweka kipaumbele na nita make sure mtapata title deeds zenu bila kupata matatizo yoyote.